Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba mara baada ya kuweza kutoka katika ligi ya mabingwa barani Afrika, sasa Young Africans wamerejea katika zile mbilinge mbilinge za ligi kuu pamoja na kombe la FA, ambapo leo hii wana mchezo ambao wanacheza pale hapa, nazungumzia dimba la KMC majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo kikosi cha Young Africans kinakwenda kukutana dhidi ya COPCO FC katika mchezo wa kombe la FA, huku COPCO FC wakisema ya kwamba wamejidhamiria kwenda kuwaondosha Young Africans kama walivyofanya MC Alger kuwaondoa Young Africans katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na wao wanasema ya kwamba leo wamezamilia ya kwamba Young Africans lazima aondoke katika mashindano haya. Tutakwenda kujua kila kitu ambacho kinajiri, lakini mimi hapa nimekusogezea kikosi cha Young Africans ambacho kinachoanza katika mchezo huo mkubwa kabisa chini ya kocha Sead Ramovic. Sasa kikosi hiki hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, jua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, kikosi cha Young Africans ambacho kinachoanza katika mchezo mkubwa kabisa, mchezo dhidi ya COPCO FC, ambapo golini kwa kuanza kabisa anasimama Abu Twalibu Msheli, ukiweza kushuhudia akiweza kuchukua nafasi ya Djigui Diarra screen protector ambaye yeye pia ameweza kuanzia benchi, lakini unafahamu pia ubora wa Abu Twalibu Msheli, amekuwa ni miongoni mwa magolikipa wazawa ambao wanafanya vizuri ndani ya kikosi cha Young Africans, licha ya kwamba anakosa nafasi ya kucheza kwa muda, lakini anapopata nafasi mara kadhaa amekuwa akionyesha kitu ambacho ni cha kitofauti kabisa na magolikipa wazawa wengine ambao wanacheza timu tofauti na Young Africans. Kwa hiyo leo hii anaanza katika mchezo huo mkubwa kabisa dhidi ya COPCO FC. Utakwenda kushuhudia akiweza kusimama langoni kuhakikisha ya kwamba lango la Young Africans lipo salama kwa dakika zote 90. Lakini kwa upande hapo nazungumzia beki namba 2 atasimama si mwingine bali ni Kibwana Shomari, akiendeleza mpango wake wa kuhakikisha ya kwamba anafanya vyema kabisa katika michezo hii ili kuendelea kuwaaminisha uongozi pamoja na benchi la ufundi kwamba hawana haja tena ya kuweza kupata wasiwasi juu ya Kibwana Shomari ambaye alikuwa benchi kwa takriban nusu msimu akiwa chini ya kocha Miguel Gamondi. Watu wakajiuliza kunani Kibwana Shomari vipi, mbona hapewi nafasi? Sasa baada ya kupewa nafasi gari limewaka moto kweli kweli, ni wa moto ashikiki kabisa. Lakini kwa upande wa beki namba 3 atasimama si mwingine bali unazungumzia Isa Shadrack Kiboko. Unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambaye ana mbio, kasi miguuni, stamina ya kutosha. Unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli toka alipoweza kujiunga na kikosi cha Young Africans katika dirisha kubwa la usajili. Basi kila mmoja amekuwa akimtaja, wengine wakipenda kumuita bodaboda kutokana na kile ambacho huwa anakifanya, kasi kwa kuchomoka huwa dakika 0 tunamkuta kwenye kibendera, huku akimwaga majalo ambao ni cross zile ambazo huwa anazipiga, cross ambazo tatanishi ambazo wakati mwingine umeweza kushuhudia watu wakijifunga kabisa. Lakini kwa upande hapo anazungumzia wa namba 4 atakuwepo si mwingine bali unazungumzia hapa Ibrahimu Hamadi Bacca akiweza kusimama katika eneo hilo la namba 4. Unafahamu ubora wake, tackling ambazo huwa anazipiga, matumizi sahihi ya nguvu, akili, au ukiweza kushuhudia hilo likiweza kufanyika katika eneo la katikati ambapo akifanya maamuzi sahihi ili kuweza kuwalinda Young Africans. Lakini kwa upande wa beki namba 5 anaanza Bakari Nondo Mwamnyeto, the captain mwenyewe akisimama mara baada ya kuweza kukosekana katika mchezo kadhaa, anarejea dhidi ya COPCO FC, mwalimu akiweza kumpatia nafasi ya kuonyesha kile ambacho yuko nacho. Unafahamu ya kwamba toka utatu ama pacha ya hapa nazungumzia Dickson Job na Ibrahim Bacca kuonekana inafanya kazi vizuri, basi nafasi ya Bakari Nondo Mwamnyeto kikosini hapo imekuwa ni nadra sana kuweza kuiona toka ujio wa kocha Sidi Ramovic. Lakini kwa upande wa namba 6 atasimama Jonathan Mkude aka Nungunungu, nafahamu shughuli yake, miongoni mwa raia wa Kitanzania ambao wana uwezo wa kucheza pale eneo la katikati kwa ufasaha mkubwa. Amecheza maeneo hayo kwa zaidi ya miaka 7 akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia hata kocha Miguel Gamondi alimwamini na akamkubali kweli kweli katika misheni yake ambayo huwa ni ngumu anapokuwa akimkosa Khalid Aucho, alikuwa akiweza kumtumia Jonathan Mkude kama chaguo lake pendwa kabisa. Lakini kwa upande wa namba 7 atasimama Maxi Mpia Nzengeli. Sasa hivi yuko fiti, ameweza kurejea mara baada ya kuweza kutoka kwenye majeraha ambayo aliweza kuyapata. Sasa hivi yuko kamili kabisa kuweza kucheza. Ubora wake kila mmoja anaofahamu, nguvu, maarifa na namna ambavyo nidhamu yake anapokuwa nayo uwanjani ni moja kati ya sifa kubwa kabisa ambayo yuko nayo. Hapa nazungumzia Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo utaenda kushuhudia leo hii soka litakavyoenda kupigwa pale katika dimba la KMC. Lakini kwa upande wanazungumzia wa namba 8 atasimama Abubakar Salum aka Sure Boy. Unafahamu shughuli yake, miongoni mwa watu makini kweli kweli katika kikosi cha Young Africans. Unaweza ukawachukulia poa labda kutokana na nafasi kutokupata kucheza kwa muda mrefu, lakini huwa wanapopata nafasi watu kama hawa huwa waache kumuonyesha mwalimu ya kwamba hao unaowaamini kwenye kikosi cha kwanza, hata sisi ukitupa nafasi tunaweza la kufanya. Ndio maana unaweza kushuhudia wakiweza kuanza leo hii na pia wenyewe wakipata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza katika mchezo huu dhidi ya Copco. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia Abubakar Salum akiweza kusimama kama namba 8. Lakini kwa upande wa namba 9 atasimama Prince ya Mpumelelo Dube akiweza kusimama katika eneo hilo. Unafahamu ubora wake, namna ambavyo ni miongoni mwa washambuliaji ambao wanasimama kinara katika kikosi cha Young Africans kwa sasa. Kwa hiyo atakuwepo katika misheni hiyo dhidi ya Copco FC. Lakini kwa upande wa namba 10 atasimama si mwingine bali ni Clatous Chota Chama. Unafahamu ubora wake, ni miongoni mwa wachezaji ambao huwezi hata kutaja katika viungo bora kuwahi kutokea hapa Tanzania, huwezi hata kumtaja Clatous Chota Chama, japokuwa nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Young Africans imekuwa ni adimu, lakini bado anaaminika kwamba ni miongoni mwa wachezaji mafundi hatari kweli kweli. Lakini kwa upande wa namba 11 atakuwepo si mwingine bali ni Clement Mzize. Unafahamu shughuli yake, miongoni mwa wachezaji ambao msimu uliopita walikuwa wafungaji bora wa kombe hili la FA. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia hilo likiweza kutokea. Hiki hapa ni kikosi ambacho kitakachoanza leo hii. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuweza kupata mwendelezo